Haika anaendelea kupata misukosuko akiwa ughaibuni, ambapo ni nchi ya mbali kabisa na nyumbani Tanzania. Amekutana na James ambaye amemwokoa kutoka kwenye danguro na sasa anamwambia kwamba kuna kazi ambayo anataka amsaidie. Ni kazi gani hiyo? Karibu uweze kufuatilia sehemu ya sita na ya mwisho ya simulizi hii ya YALIYONIKUTA UGHAIBUNI. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Keshe TV. Lakini pia kupitia namba yetu ya WhatsApp ambayo ni 0710719990, basi unaweza kutoa maoni yako ama kama una swali lolote basi unaweza kutumia namba hiyo. Haika anaendelea kusimulia na anasema, James aliniambia mimi kuna kazi nafanya na nahitaji unisaidie, na sio kazi ngumu, ni kubeba mzigo na kwenda kuwapa wahusika, na kwako itakuwa rahisi zaidi kwa sababu askari hawakufahamu, ila mimi tayari wameanza kunifuatilia na wananifahamu. James aliongeza kusema kwamba ninajihusisha na madawa, ila wewe hutashiriki kwenye chochote zaidi ya kubeba tu na kupeleka eneo ambalo sio mbali na hapa nyumbani. Haika alishtuka. Anasema akanishika mkono na kuniambia na kuahidi baada ya kupeleka mzigo wa kesho nitakupa pesa nzuri ambayo hata ukiamua kurudi Tanzania basi utaweza kufungua biashara yoyote kubwa. Yaani libaki nimeduaa. Kumbe James alikuwa ni mfanyabiashara wa dawa za kulevya na sio mwajiriwa kama ambavyo aliniambia mwanzo. Nilijikuta nimechoka na nilianza kujuta kumwamini. Kiukweli sikumjibu, nilianza kulia. Alinibembeleza, yani ilikuwa kama ananizidisha kulia. Niliwakumbuka wazazi wangu, nikakumbuka na nyumbani kwetu pia. Nikajikuta nimeanza kuwa mtumwa kwenye mambo ambayo hata sikuwahi kufikiria kuyafanya. Aliniambia nimsaidie ili aweze kukamilisha dili la bosi wake, na akaniahidi kwamba sitajutia kwa malipo ambayo nitapata. Mimi sikutaka chochote zaidi ya kurudi nyumbani Tanzania tu, lakini sikuwa na uhuru huo kwa sababu hata pasipoti yangu bado ilikuwa kwa James. Nililia mpaka nikapitiwa na usingizi. Nilikuja kuamka baada ya James kunikumbatia na kunibusu. Kisha aliweza kuniletea kikombe cha kahawa nikiwa kitandani, huku akiwa ameshikilia kikombe kingine kwenye mkono wa kushoto. Baada ya mimi kupokea, alikaa kwenye kona ya kitanda na kuanza kunywa kahawa kwenye kile kikombe kingine ambacho alikuwa ameshika. Baada ya kuipokea, nilikunywa fumba moja, kisha nikakirudisha kikombe kwenye bedside ambayo ilikuwa upande wangu. James aliniambia nijiandae kwa sababu ameshawasiliana na huyo mtu ambaye anapokea mzigo. Aliniambia cha kuzingatia nisitoe mzigo mpaka nipewe pesa. Nilikubali kishingo upande, maana sikuwa na njia nyingine ya kufanya ili niweze kupata pesa ya kuweza kuniondoa kwenye mji huu ambao kwangu ulikuwa ni mji wa mateso. Niliamka kitandani kisha nikaenda kufanya usafi wa mwili wangu kabla ya kurudi na kuvaa kwa ajili ya kwenda kwenye safari. Nilivaa suruali ya jeans ya rangi ya bluu na t-shirt nyeupe pamoja na kepu ambayo nilipewa na James. Baada ya kuvaa, nilipewa begi dogo la mgongoni, lakini ilikuwa ni begi zuri la kisichana ambalo liko kwenye fashion. Lilikuwa ni zuri sana, rangi nyeusi. Ndani kulikuwa na mzigo wa dawa za kulevya. Usingeweza kunidhania. Nikaelekezwa gari ambalo litanifuata likiwa na dereva tu na mitaa ambayo pia nitapita mpaka kufika eneo la tukio. Basi mimi nilishuka gorofani nikakuta tayari gari linanisubiri. Nilipopanda siti ya nyuma kisha kumsalimia dereva, hatukuwa na stori yoyote. Kila mtu alionekana kufahamu kazi yake vizuri, kwani hakutaka kuchelewesha. Aliwasha gari na safari ilianza.
Kuna muda nilikuwa siamini kwamba mimi ndio nimebeba dawa za kulevya ambazo kwenye maisha yangu yote ya kuishi Tanzania sikuwahi kuona zaidi ya kusikia tu kwenye vyombo vya habari kwamba kuna watu ambao wamekamatwa na dawa za kulevya wakati wakisafirisha kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, lakini sikuwahi kuziona kwa macho yangu mpaka leo ambapo nimekabidhiwa kubeba na James. Baada ya kupita mitaa miwili, nilitokea kwenye mtaa wa kibiashara ambao ulikuwa ni mtaa uliochangamka sana. Watu walikuwa na pilika, watu walikuwa na kwenda huku na kule muda wote. Kulikuwa na maduka pamoja na migahawa mingi ya vyakula. Gari ambayo nilipanda lilipaki katika eneo ambalo tulikubaliana. Ilikuwa ni nje ya mgahawa mmoja maarufu ambao ulikuwa unauza vyakula vya Kiafrika ambao ulikuwa unaitwa Bongo. Baada ya kupaki ndani ya dakika moja tu, alikuja mtu akiwa amevaa t-shirt nyeusi na alikuwa ni mwanaume mweusi mwenye misuli ya kutosha, na alikuwa pia amevalia kepu ambayo ilifunika sehemu kubwa ya uso wake. Kwa kasi ya ajabu alirusha begi ndani ya gari yetu, nami nilichangamka nikalidaka, kisha nikafungua kuhakikisha pesa. Baada ya kugusa kama bonda tatu hivi za dola 100, nilirusha nje begi ambalo lilikuwa na mzigo, na yeye alipokea na dereva aliweza kuondoa gari. Ilikuwa ni biashara ambayo tulifanya chini ya dakika 5. Dereva hakuwa akizungumza chochote, lakini na yeye alionekana alikuwa anafuata maelekezo kama mimi tu. Dereva alinirudisha mpaka nyumbani. Hofu niliyokuwa nayo kidogo ilianza kuisha baada ya kuweza kurudi nyumbani. Nilikuwa nahofia kwamba nisingeweza kurudi nyumbani salama kutokana na kuhisi kwamba labda ningejulikana kitu ambacho nimebeba na mwishowe labda ningeishia kwenye mikono ya polisi tu. Niliingia ndani na kuweza kukabidhi begi la pesa kwa James. Alifungua haraka na kuanza kuhesabu pesa. Alikuta zikiwa zimetimia kiasi ambacho walikubaliana. Alifurahi na kunikumbatia. Akaniambia, Haika, tumeweza. Akatoa dola kama dola 100 hivi akanikabidhi. Akaniambia, hiyo ni asante yako, lakini jiandae kwa ajili ya kusafiri. Nimeshapata pesa, kwa hiyo usijali. Basi akachukua pesa na kwenda nazo chumbani kwa mama yake ambaye alikuwa bado hajaamka. Walizungumza kwa muda kidogo, kisha James akatoka akiwa hana mzigo wowote. Akaniambia anatoka na akirudi tutazungumza. Nikamwambia sawa. Baada ya kuondoka, nirudi chumbani na kuweza kujipumzisha. Baada ya kama nusu saa, mama akanigongea. Akaniambia anatoka mara moja kwenda kucheki afya yake, maana alikuwa hajaamka vizuri. Nikamuuliza anajisikiaje? Akaniambia anajihisi kama hana nguvu tu. Nikamwambia basi naomba nirudi nikavae nimsindikize. Akaniambia nisijali, ataenda tu mwenyewe. Basi nilimpa pole kisha nikarudi chumbani. Jioni iliingia James akiwa hajarudi wala mama yake. Nilikuwa na hofu, lakini zaidi ilikuwa kwa James ili tuweze kupanga safari. Alirudi majira kama ya saa 1 hivi, akaniuliza mama yupo wapi. Nikamwambia alitoka tangu mchana na kusema kwamba anakwenda hospitali, ila hakutaka nimsindikize. James aliduaa kisha kwa kasi akaingia chumbani kwa mama yake. Alirudi mikono ikiwa kichwani. Akaniambia, Haika, nimepagawa. Nikamwambia nimepagawa? Akaniambia ndiyo, nimepigwa. Nikamwambia umepigwaje? Akaanza kusema Dora ametoroka na pesa. Nikamuuliza Dora ndio nani na pesa gani? Akaniambia yule mama ndio Dora. Nikamwambia mama hawezi kufanya hivyo na usimfikirie vibaya. Akaniambia yule sio mama yake, ila ni mfanyabiashara mwenzake na wamejuana kwenye kazi hiyo, na aliamua kuishi naye kama mama ili wasigundulike. Sasa ameiba pesa na amekimbia. Aliongea huku akionekana kuchanganyikiwa. Nikamuuliza sasa umejuaje kama amekuibia? Anaweza kurudi. Akaniambia hujui hii biashara yetu, Kugeukana ni dakika moja tu, yule ameniibia. Akaanza kupiga simu bila kupokelewa. Alionekana kuchanganyikiwa, akatoka tena. Baadaye akarudi. Baada ya kurudi akaniambia, Haika, zile pesa zilitakiwa kufika kwa bosi. Sasa Dora ameziiba. Hapa sina jinsi zaidi ya kutoa mzigo mwingine ili niweze kupata pesa ambayo itaniwezesha mimi kupata pesa ya kumlipa bosi wangu. Nilibadilika sura. Akaniambia lazima ufanye hii biashara ili tupate pesa. Nikaanza kuongea kwa ukali. Nikamwambia mimi ninachotaka ni kuondoka. Sitaki tena kuingia kwenye matatizo. Akaniambia huwezi kuondoka bila kufanya hii kazi. Kumbuka mimi nina pasipoti yako. Nikamwangalia kwa hasira, nikamwambia James, wewe ndio unaniambia hivyo? Na wewe unataka nikulipe kweli? Umenifanya mtumwa wako kweli? Akaniambia mimi sijui unachotaka, ila wewe ninachotaka ni ufanye kazi tupate pesa, ndio nitakuruhusu kuondoka. Nililia kwa uchungu, nikamwambia wewe si ndio uliniambia kwamba unanionea huruma tangu siku ya kwanza uliponiona? Si unaniambia hutaki niteseke? James, naamini wewe sio James. Kuna mtu amekubadilisha. Please, naomba urudi kwenye hali yako. James hakutaka maneno yangu James hakujali maneno yangu, aliondoka. Aliondoka na akarudi akiwa ameshikilia mzigo na kunipa maelekezo kuhusiana na mzigo huo. Hakuwa yule mwanaume ambaye alikuwa ananibembeleza kila mara. Nilishindwa kuelewa kwa nini amekuwa hivyo. Nilichukua mzigo na kuupeleka sehemu ambayo aliniambia. Yaani nilijikuta ghafla hayo maisha yamekuwa maisha yangu bila kujua yataisha lini na nitarudi lini Tanzania. Alinibadilikia, hatukuishi tena kama wapenzi, ila alipokuwa ananihitaji kimapenzi ilinibidi nikidhi haja yake. Niliingia kwenye mateso mapya ambayo yalikuwa magumu. Nikiwaza siku ambayo nitaingia mikononi mwa polisi, niliona kabisa ndio itakuwa mwisho wangu. Lakini pia niligundua wauzaji walikuwa na makundi na walikuwa na upinzani mkubwa, walikuwa wakidhulumiana na wengi walikuwa wanapigana risasi bila woga. Niliogopa sana hilo pia. Siku zote nilimwomba Mungu asiniache. Nilimwomba Mungu anisamehe kwa maisha ambayo ninaishi. Na nilimwomba Mungu anionyeshe njia ambayo itanisaidia kuweza kurudi nyumbani nikiwa salama. Nilikuwa mpweke sana. Nilianza kuwakumbuka marafiki ambao nilikuwa nakutana nao klabu na sehemu za starehe ambazo nilikuwa nakwenda kutafuta wateja. Wale ambao nilikuwa naonana nao kipindi niko kwenye danguro. Nilianza kuwatafuta na tulianza kuwasiliana. Tulikuwa tunapiga story na walikuwa wananifariji pia. Waliniambia walijua kwamba James hawezi kunifanyia wema bure bure tu, kuna jambo ambalo alikuwa analihitaji. Walinisihi nivumilie kwani hata wao wanahangaika ili waweze kupata pesa ili waweze kurudi nyumbani. Waliniambia mimi ni msichana, nitumie nafasi yangu nijue James anahitaji nini. Nilikubali. Nikajaribu kumuonyeshea James kwamba nina furaha. Nikamwonyeshea kwamba sijali chochote kuhusiana na hiyo biashara tena, ili tuweze kuwa karibu na niweze kujua kipi ambacho anahitaji na aweze kunishirikisha kwenye mambo yake. Basi niliendelea kuishi hivyo hadi mwaka ukakatika bila dalili yoyote ya kuweza kurudi nyumbani. Kipindi chote hicho sikuwahi kuwasiliana na wazazi wangu na sikutaka wafahamu kwamba nilikuwa naumia kwa sababu sikuwa na chochote cha kuweza kuwasaidia. Juhudi zangu niliziweka kuweza kuhangaika kurudi nyumbani nikiwa niko salama. Nilikumbuka maneno yao, lakini sikuwa na namna nyingine ya kufanya. Kuna siku James aliniita sebleni. Nilikuwa chumbani na chati na marafiki zangu. Nikaenda kumsikiliza. Akaniambia, Haika, Kwenye watu wote ambao nafanya nao hii biashara, wewe ndiye ambaye nakuamini sana. Yaani nimetokea kukuamini sana. Kwa hiyo naomba usiniangushe kwenye hili. Kuna mtu ambaye ameagiza mzigo na nilitaka kumpelekea mwenyewe, ila nimepata taarifa kwamba polisi leo wako wengi na najua kwamba mimi nafahamika kwenye hii biashara, kwa ni rahisi wao kunihisi. Kwa hiyo naomba upeleke sasa hivi, tusimcheleweshe. Ilikuwa ni kama amri kwangu, sikuwa na neno lolote la kupinga. Nikamjibu poa. Japo nilikuwa na hofu baada ya kuweza kusikia kwamba kuna polisi wengi siku hiyo, ila James alichokuwa anafikiria ni biashara yake tu kufanyika kama alivyopanga, hakutaka uweze kumwambia chochote. Nilitoka mpaka nilipokuwa nimeelekezwa na niliweza kukutana na mvulana tu, tena alikuwa ni Mwafrika kama sisi. Nilimpa mzigo na akanipa pesa, kisha akaniuliza kwamba unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Haika. Akaniuliza umekuwa ukifanya biashara hii kwa muda mrefu? Nikamwambia hapana. Akaniambia muda sio rafiki hapa, naomba namba yako. Nikamwambia mimi sina namba, namba ambayo tumewasiliana hiyo hiyo ndo namba yangu. Akaniambia naomba namba yako wewe ambayo unaitumia, achana namba hii ya biashara. Nikamwambia sina. Nilimjibu hivyo kwa sababu nilikuwa nikiogopa. Nilidhani kwamba labda James amemtuma aweze kunifuatilia. Nilihisi labda kuna kitu ambacho ananichunguza. Basi yule mtu aliweza kutoa business card yake na kuweza kunipatia, na akaniambia ukipata muda naomba unitafute. Tuliagana na tukaweza kuondoka kila mtu na safari yake. Sikutaka kumfikiria wala kumtafuta, ila kuna siku nilipokuwa na chati rafiki yangu nikajikuta tu namuelezea kuhusiana na huyo mtu. Akaniambia kubali kuonana naye, huwezi kujua atakusaidia kitu gani. Nikaanza kuhisi kwamba nahitajika kuwasiliana naye. Basi kuna siku nikaamua tu kumtumia ujumbe. Nikamwambia mimi ni Haika. Akajibu naweza kukupigia? Ilikuwa sehemu nzuri tu peke yangu. Nikamjibu ndio. Basi ghafla niliona akipiga simu. Baada ya salamu akaniambia kwamba sitaki kuzunguka, nimekupenda, nataka tuwe wote angalau siku moja tu. Nikamwambia mimi sipo hivyo wala sipo tayari kwa sababu nina mawazo yangu sana, hasa kipindi hiki ambacho nahitaji kurudi nyumbani. Akaniuliza nyumbani kwenu ni wapi? Nikamwambia ni Tanzania. Aliniuliza tena kwa nini umekuja huku kwenye hii nchi? Nikamwambia ni stori ndefu, ila kwa sasa ninachohitaji ni kurudi tu nyumbani kwetu. Akaniambia nitaagiza mzigo kwa James na nitataka uniletee wewe ili tuweze kuzungumza vizuri na nakuomba uweze kushusha presha yako. Nikamwambia sawa. Basi nilipokata simu nikamweleza rafiki yangu. Akaniambia kamuone, anaweza kusaidia kitu. Nikamwambia sawa. Kesho yake James aliniita na kuniambia kuna mzigo natakiwa kuupeleka kwa yule kaka. Nikamwambia sawa, kwa sababu tayari nilikuwa najua kwamba nitakuwa na safari hiyo. Ila James alionekana kama hataki niende, ila hakuwa na namna. Niliondoka mpaka kwenye eneo ambalo tulikutana na ule kaka. Kumbe ilikuwa ni nyumbani kwake. Aliweza kunipokea na niliweza kuingizwa ndani nikisindikizwa na mlinzi. Aliniambia karibu sana mrembo wangu. Sikumjibu kitu. Nilikaa kwenye moja ya sofa la kifahari ambayo yalikuwa hapo sebuleni kwake. Mlinzi alichukua mzigo kisha akaweka kwenye kabati ambalo lilikuwa pembeni mwa sebule hiyo, yeye akaondoka. Aliniambia kwamba nimenunua mzigo ili nipate kuzungumza na wewe vizuri. Nimekutana na wasichana wengi kwenye hii kazi, lakini sikuwahi kuwafahamu hata jina, ila wewe umenivutia sana Haika. Nataka uniambie una shida gani ambayo inakukosesha raha kiasi ambacho unahitaji kurudi nyumbani, mrembo wangu wa Tanzania. Badala ya kumjibu, Nilijikuta nalia kwa uchungu. Nilimsimulia huku nalia. Nilimwambia kila kitu mpaka siku ambayo nilikutana na yeye. Alikuwa ananiangalia kwa makini sana bila kuweza kusema chochote. Nilipomaliza kusimulia, alichukua simu yake na kuanza kubonyeza namba fulani ambazo mimi sikufahamu. Baadaye aliweka loudspeaker, simu ikiwa inaita. Hakuniambia ni nani ambaye alikuwa anampigia. Niliogopa na nilijisikia vibaya kwa sababu nilishazungumza kuhusu maisha yangu na sikujua kwamba anataka kunifanyia nini. Nilikuwa nahisi nimejiingiza kwenye mtego mwingine tena. Simu ilipopokelewa upande wa pili, nikasikia sauti ya kiume ikisema halo. Lakini moja kwa moja niligundua kwamba ni sauti ya James. Niliogopa, sikujua kwamba anataka kumwambia nini. Akamuuliza, yule binti aliyetoka hapa kuniletea mzigo ni nani? James akasema, ni wasichana tu ambao nafanya nao kwenye kazi zangu mkuu. Akamuuliza tena, huna mahusiano naye? James akacheka kisha akajibu, mkuu, mimi sina mahusiano naye kabisa. Huyo ni kama vile nilivyokuwa na Dora tu. Hapo nikashtuka kwa sababu Dora ndiye ambaye alinitambulisha kwamba alikuwa ni mama yake. Kumbe hakuwa mama yake, bali alikuwa ni mfanyabiashara mwenzake ambaye walikuwa na mahusiano ya kimapenzi. Walikubali mimi kuweza kuwa karibu yao ili waweze kunitumia kwenye biashara hii. Yule kaka akamwambia, naomba unitafutie siku aje, nimetamani kuwa naye. James akasema, bosi, hamna shida, ngoja nimpigie nijue kwamba amefika wapi ili arudi hapo mkuu, usiwe na wasiwasi, chochote unachotaka mimi nitafanya mkuu. Binti yule ni mzuri, mimi namwamini sana. Bosi akajibu, sawa, mwambie anifate sasa hivi. Bosi alikata simu na kunigeukia. Nikajikuta siamini kwamba James ndio amenikana kwamba hana uhusiano na mimi kabisa kabisa. Sikuamini kwamba James alikuwa na uhusiano na Dora, mtu ambaye niliamini ni mama yake. Kumbe walikuwa wanajua na walihitaji kunitumia kwenye biashara zao. Na pia tulikuwa na uhusiano wa karibu mwaka mmoja. Yule kaka akaniambia, usiwe na wasiwasi tena, utarudi nyumbani salama kabisa na hakuna ambaye atakudhuru kwa chochote. Nifurahishe mimi tu, hakika na kuhakikishia wewe utafurahi pia. Aliniona jinsi ambavyo nilikosa raha, lakini nilijikuta napata matumaini japokuwa hayakuwa 100%. Kwa sababu nilishawahi kufanya biashara hiyo ya kuuza mwili, sikuona ugumu tena kuweza kumkubalia. Na muda huu nilifanya kwa ajili yangu. Nilifanya tu ili niweze kupata msaada. Nilipomaliza aliniambia kwamba amependa na amenipenda pia. Hajawahi kumthamini msichana hasa muuza unga. Wote ambao alikutana nao aliwachukulia kama ni watu wa hovyo tu, ila mimi nimekuwa mtu tofauti sana. Akaniambia nilale hapo, asubuhi ataagiza niweze kutafutiwa pasipoti yangu ili niweze kuondoka bila usumbufu. Nikamwambia kwani yeye ni nani? Akaniambia wewe amini tu kwamba leo umekutana na malaika wako. Yaani mimi ni malaika ambaye unaweza kuniita hivyo. Alisema huku akionekana anacheka. Basi tulilala hapo hadi asubuhi. Na wakati najiandaa kutoka, nilishangaa kuonana na James. Aliniangalia kiunyonge sana. Kumbe aliniletea pasipoti yangu. Yule bosi alimpigia ailete. Nilishangaa jinsi ambavyo alikuwa mpole mbele ya yule bosi wake. Waliongea chemba kisha James akaondoka. Bosi aliniambia kwamba amemwagiza aweze kuniletea passport na amemwagiza mtu anifuate. Mtu huyo atanisaidia kufuatilia dokumenti zote za kuweza kusafiri.
Kisha aliweza kunikabidhi na bahasha. Aliniambia kwamba kuna vitu vingi vitahitajika kulipia, niweze kutumia pesa hizo kuweza kulipia. Akaniambia hizo pesa hakikisha unapata dokumenti zako zote, na mimi pia nitawasiliana nao. Akaniambia nikimaliza nimpigie simu na ataona kwamba nirudi hapo ama atanielekeza hoteli ambayo yeye atakuwepo. Kweli alikuja mtu na gari akanichukua na kunipeleka sehemu ambayo sikuwahi kufika. Yeye ndio alikuwa anazunguka na kuweza kufuatilia. Mimi niliitwa kwa ajili ya kufanyiwa interview tu fupi fupi za kuweza kujieleza kwamba niliingiaje kwenye nchi hiyo, nilikuwa najishughulisha na nini, lakini pia waliweza kuangalia rekodi zangu za uhalifu na walikuta kwamba sikuwa na hatia yoyote. Tulilipia kila kitu na nilijikuta kwamba nimekamilisha kila kitu ndani ya siku moja. Yaani pesa ambayo ilitumika iliniwezesha kuweza kukamilisha kila kitu ndani ya siku moja. Milioni 500 ambayo nilipewa iliweza kunisaidia. Nilijiuliza yule bosi wa James ni nani? Kwa nini anasikilizwa kila sehemu? Yeye ana wadhifa gani? Lakini hakuna ambaye aliweza kunijibu. Nilipokamilisha niliweza kumpigia simu. Nikamwambia kwamba tayari tumekamilisha. Akaniambia kama umekamilisha basi dereva nimeshampa maelekezo, anajua sehemu ambayo atakuleta. Wakati niko njiani, James alinipigia simu. Akaniambia kwamba Haika, una bahati sana. Yaani umekutana na mtu mafia lakini ameamua kukusaidia. Una bahati sana. Nikamuuliza James, kwani yule mtu ni nani? Akaniambia umempenda. Umempenda ndio maana unaniuliza kwamba ni nani. Sikumjibu kitu, nikaachana naye. Lakini aliendelea kunitumia ujumbe, akaniambia una bahati sana wewe. Sikumsikiliza tena, kwa tayari nilikuwa nipo na pasipoti yangu mwenyewe na sikuwa na wasiwasi sana. Basi bwana, dereva alinipeleka hoteli ya hadhi ya nyota 5 ambayo nilikuwa naiona tu kwenye TV, lakini siku hiyo niliweza kuingia kwenye hoteli hiyo. Nilimkuta akiwa amejilaza pembeni ya swimming pool huku akiwa amevalia tu taulo ambayo ilikuwa imezunguka kwenye kiuno chake. Nilienda kukaa kwenye kitanda ambacho kilikuwa karibu na swimming pool. Tuliweza kusalimiana kisha nikamweleza jinsi ambavyo ilikuwa rahisi kupata kila kitu. Nilimshukuru mno, akaniambia nisijali. Baadaye tuliweza kuhamia kwenye mgahawa wa chakula kwa ajili ya kuweza kupata chakula cha jioni. Baada ya kula tuliweza kuingia chumbani. Nilishangaa baada ya kuweza kukuta begi langu la nguo pamoja na vitu vyangu vingine ambavyo vilikuwa kwa James. Akaniambia nimemwambia James aweze kukuachia huru, akuletee hapa vitu vyako vyote na ndio amevileta. Angalia kama viko sawa. Sikuamini kwamba nimekuwa huru, pasipoti yangu pamoja na vitu vyangu vyote niko navyo mwenyewe. Niliangalia vitu vyangu nikiwa siamini kwamba ni vyangu mimi. Niliona begi langu ambalo lilikuwa na nguo, nilikuta na vitu vingine tu ambavyo nilikuwa navitumia kama vipodozi vyangu na kila kitu. Nikamwambia kwa nini James anakutii hivi? Akaniambia kawaida tu. Nikamwambia nakushukuru tena kwa ajili hiyo. Akaniambia tutalala hapa hotelini kisha utaondoka alfajiri kwa ajili ya kuweza kuwa ndege. Nilifurahi kupita kiasi. Nikajikuta namkumbatia. Nilimpigia magoti nikamshukuru sana. Nikamwambia Mungu atamlipa kwa wema wake. Akaniambia nisijali, ni mpango wa Mungu tu kuweza kukutana na yeye. Alinikabidhi shilingi milioni 10. Akaniambia ameshakata ticket na hiyo itanisaidia nitakapofika Tanzania. Sikuamini, nililia na kuendelea kumshukuru. Basi kweli alfajiri alinisindikiza airport kwa ajili ya kusafiri kurudi nyumbani. Sikuwa naamini mpaka nilipopanda ndege. Tuliagana na yule bosi ambaye mimi naweza kumuita mfadhili. Nikamwambia naomba hata unitajie jina lako. Akaniambia yeye Sio mtu wa hivyo. Kwa hiyo yeye si lolote baada ya mimi kurudi Tanzania. Anachotaka nirudi nyumbani salama, niweze kuishi maisha yangu vizuri na nipate mume ambaye atanioa. Tulicheka kisha tukaagana na nikaanza safari ya kuweza kurudi nyumbani Tanzania. Nililia sana baada ya kuondoka. Wakati naondoka sikuamini kwamba yale yaliyotokea ni historia yangu. Nilitua Tanzania na kuweza kukutana tena na familia yangu. Nililia mno nilipokumbuka maneno yao. Walinikataza sana kwenda mbali na nyumbani. Lakini kubwa nilimshukuru Mungu kwa kuniletea mfadhili ambaye aliweza kunirudisha nyumbani salama salmin na kuanza maisha yangu upya.